Nimekusubiri sana, nikisubiri wageni wako waondoke. Niko na shida sana, nahitaji kuongea na wewe. Mama kijijini ni mgonjwa sana, anahitaji msaada wangu. Pesa ya matibabu hana, na mimi ndo mtoto pekee naitegemewa katika familia. Hivyo basi, nililetewa taarifa na rafiki yangu Nedi kwamba mama kijijini ni mgonjwa, hajiwezi. Nikakumbuka hapa juzi tulifanya kazi nikazitoa sofa, pesa yote nilikupatia. Hivyo naomba nisaidie kiasi cha 200,000 niweze kumpatia mama kijijini ili afanyiwe matibabu. Tafadhali nakuomba nisaidie katika hilo, maana mimi ndo mtoto naitegemea katika familia. Hakuna mtu mwingine yoyote yule anayeweza kwa kutoa msaada katika familia zaidi yangu mimi, na hasa wananitazama mimi kwa sababu mimi ndo niko mjini napambana. Tafadhali baby, nakuomba nisaidie.
Oh, mama anaumwa. Pole. Pole sana. Ningekusaidia ila kwa sasa hivi sina hela. Nimeshatoa hela yote. Si unajua nina majukumu mengi, yani niwekeze huku, niwekeze kule. Kwa hiyo sina hela kabisa. Cha kufanya, cha kukusaidia hapo, fanya kazi. Pambana, pambana, pambana huko, hakikisha unafanya kazi, sawa eh? Kisha fanya kazi sasa, utaniletea hiyo hela alafu nitakubalansia. Ila kwa sasa hivi sina hela kabisa.
Yani kazi kivipi, Veronica? Mbona kazi nafanya, napambana, najitahidi, pesa yote nakuletea. Unapozungumzia kuhusu kazi unanichanganya, ina maana mimi sifanyi kazi? Na juzi nimetoka naleta sio chini ya 700,000, nimezileta zote kwako. Naomba tafadhali nisaidie tu 200,000 tu, mama anaumwa sana, ni mgonjwa mama. Sijui hata nafanyaje, yani bila mimi sidhani kama mama atapona. Tafadhali nakuomba sana Veronica.
Wewe mbona hauelewi? Nimeshakwambia hela sina, hela nimeshatumia. Kitu gani uelewi hapo? Eh?
Mume wangu, na usiku mimi nitakwenda wapi? Nionee huruma basi mtoto wa mwenzako. Anayepanga yote ni Mungu, mume wangu.
Wewe naona unitambui, ngoja nikuoneshe.
Siku zote naamini unanipenda na hakuna kitu kinaweza kututenganisha. Sasa kwa nini mtoto awe chanzo cha kutugombanisha mimi na wewe? Mbona mi bado nakupenda dadi, bado nakupenda.
Labda nikikufukuza ndo utajua nini maana ya kuzaa. Haiwezekani. Wewe mabegi yako wapi? Eh?
Wewe, rudi ndani. Rudi ndani haraka.
Arudi tena ndani? Fukuza huyo. Mfukuze huyo bro.
We, rudi ndani. Ndani haraka.
Mimi sidhani kama ungekuwa hivi, mana miba unachoma yaniachia maumivu, wala sitamani kurudi mapema, please, mpaka nashindwa kusema, unaniachia maumivu, jua lanichoma, kisa upendo wangu nashindwa koroma, nawe mwandani wangu, kiukweli unanipatia maumivu, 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 mwenzako nanizidia maumivu, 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 basi niambie kashakosea maumivu, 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 sababu ya upendo wangu maumivu, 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 maumivu.
Baby. Baby.
Ya nini kusumbuana asubuhi yote hii?
Vero, nimemiss sana mapenzi ya kuwa nayo mwanzo. Veronica, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Pia natamani kuona yale mapenzi yetu ya mwanzo yakijirudia. Mapenzi ambayo yanashangaza kila mtu. Mapenzi ambayo kila mtu alitamani aishi kama sisi tunavyoishi. Natamani unionyeshe kwa wewe ni Vero yule yule ninayekujua. Baby, natamani uamke unitengee maji ili nami niamini Vero wangu ni yule yule na hajabadilika. Sasa baby.
Unanifanya mimi kijakazi wako eh? Maji yalipo upajui? Miguu hauna. Tuseme hauna mikono unayo, ehe? Nenda kaoge huko, alafu acha kunizoea. Eti nikakuwekee maji. Really?
Nilikupenda sababu ya upendo, nitakupenda sababu ya upendo, nateseka sababu ya upendo, na nitakufa sababu ya upendo. Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo, yule niliyempenda kweli ameniachia maumivu.
Halo.
Halo,
Eh,
ndio. Jambo Sala.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje mdogo wangu?
Endelea vizuri, sijajua wewe uko.
Niko vizuri. Anaendeleaje mama?
Anaendelea vizuri toka jana aliporuhusiwa kutoka hospitalini.
Okay, ndio Sala, nipe habari.
Mama aliniruhusu nije nikusalimie kaka.
Mama alikuruhusu uje mjini?
Eh, nije nikusalimie.
Okay, sawa. Kama mama ameshakuruhusu hamna tatizo.
Sasa kaka, kuhusu nauli hapo sasa mimi ndo sina.
Ah, hauna nauli?
Eh.
Nitakutumia mdogo wangu, usijali.
Okay, sawa.
Sawa sawa.
Kazi njema.
Asante sana, msalimie mama.
Okay, kaka, salimia.
Haya, asante.
Unafunga mlango unaenda wapi? Naomba ingia ndani tuongee. Nedi, mbona kama sikuelewi? Simu zangu haupokei. Nitaka tu nikwambie nilifanikiwa kutoa. Lakini nilipata maumivu makali sana mpaka nilihisi kufa.
Baby, kwanza nisamehe sana, haikuwa kusudi langu, na ile hela ambayo tulinunua dawa nilikopa na sikuwa na hela ya kumrejeshea, hivyo alianza kunisumbua sana na kunipigia simu sana, ndio maana niliacha kupokea simu, hasa namba ngeni.
Ni sawa, lakini mbona nilikuwa nikija hapa sikukuti?
Ni kweli sikuwepo pia, nilipata dharura nikaenda kijijini.
Kweli baby?
Ndiyo.
Kwa hiyo bado unanipenda?
Ah, nakupenda sana, sio swala la kuuliza.
Nikajua kisa mimba utanitelekeza.
Hapana baby, nakupenda sana, siwezi fanya ujinga kama huo. Vipi, wewe unadhani mimi ningefanyaje?
Unaongea na nani?
Hapana baby, nimekumisi.
Vipi? Unataka tena?
No. Nimechoka sana.
Nikuulize kitu?
Yeah, uliza. Why not?
Kati ya mimi na Vero, nani mtamu?
Vero hamna kitu chochote pale. Kwa viuno unavyonipa huwa unanichanganya sana. Na nikwambie tu, nina mpango wa kumpiga chini, nibaki na wewe mama la mama.
Okay.
Sawa.
Mimi sidhani kama ungekuwa hivi, mana miba unachoma yaniachia maumivu, wala sitamani kurudi mapema please, mpaka nashindwa kusema, unaniachia maumivu, jua lanichoma kisa upendo wangu, nashindwa koroma, nawe mwandani wangu, kiukweli unanipatia maumivu, maumivu.